Mshambuliaji Karim Benzema ameshinda tuzo ya Ballon dor kwa mara ya kwanza mara baada ya kuwa na mwaka bora wa mwaka 2022 akiwa na klabu ya Real Madrid. Benzema ameibeba miamba hiyo ya Uhispania kushinda mataji ndani na hata kimataifa kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Benzema alifunga mabao 44 na kusaidia 15 katika mechi 46 katika michuano yote akiwa na Real Madrid, akiwa na wastani wa mchango mabao kila baada ya dakika 66.4, huku klabu hiyo ikishinda La Liga na kombe la UEFA Champions League. Mfaransa huyu mwenye umri wa miaka 34 alifunga mabao 15 katika UEFA Champions League pekee, huku 10 kati ya hayo akifunga katika hatua ya mtoano. Kiwango chake katika ligi ya mabingwa Ulaya ndicho kimechangia kwa kiasi kikubwa kuwa mshindi aliyestahili tuzo ya Ballon dor kwa mwaka 2022. Hat-trick yake ya kushangaza dhidi ya PSG, Real Madrid ikipindua meza kibabe kwa ushindi wa jumla ya bao 3-2 kufuatia kipigo cha bao 1-0 ugenini, sambamba na mabao matatu katika mechi mbili za nusu fainali dhidi ya Manchester City, imekuwa chachu mafanikio yake kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Benzema amekuwa ni mchezaji wa kwanza wa Ufaransa kushinda Ballon dor tangu Zinedine Zidane. Benzema mwaka 2022 akiwa na umri wa miaka 34 na miezi 10 ni mchezaji wa pili mkongwe zaidi kutwaa tuzo hiyo mara baada ya Stanley Matthews mwenye umri wa miaka 41 na miezi 10 mnamo mwaka 1956. Rekodi ya Stanley Matthews ya kutwaa tuzo hiyo akiwa na umri huo huenda ikachukua muda mrefu kuvunjwa au ikadumu milele, labda kama Cristiano Ronaldo atakuwa na msimu bora kwa mwaka 2027 huko. Inawezekana. Hayo yote sisi tunafuatilia kwa karibu sana. Wakati huo mshambuliaji wa Senegal Sadio Mane ameshika nafasi ya pili katika viwango vya tuzo vya Ballon dor katika mwaka 2022 nyuma ya Karim Benzema. Mane anakuwa ni Mwafrika wa kwanza kuwa katika viwango vya juu zaidi vya Ballon dor tangu George Weah alipoichukua tuzo hiyo. Kwa upande wa klabu ya Manchester City, wao wamekuwa ni klabu bora ya mwaka katika tuzo hizo za Ballon dor.